Zari the Boss Lady ameweza kukata mzizi wa fitna, ameweza kuzungumza na kufunguka kuhusiana na kile ambacho mashabiki wake wengi walikuwa wanatamani kukifahamu. Unakumbuka sakata ambalo alikuwa nalo kuhusiana na nyumba ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba ni nyumba ambayo ni ya kwake, ambayo iko South Africa, ambayo ndiyo nyumba anayoishi Zari the Boss Lady. Na Zari aliweza kutoka nje na kuzungumza kuhusiana na hiki hapo kitu ambacho kiliweza kutrend sana. Sasa bwana Zari ameweza kumwaga mambo yote hadharani, kila mmoja sana anaweza akafahamu hiki ambacho alikuwa hakifahamu kutokana na vile vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa. Ameweza kuwaambia mashabiki wake ukweli wote kuhusiana na nyumba ambayo Diamond Platnumz anasema ni ya kwake. Unafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao tunaweza tukasema ana utajiri fulani hivi mkubwa sana. Kwanza aliweza kufunguka kuhusiana na nyumba ambazo yeye binafsi yuko nazo. Ana nyumba 4 ambazo ziko South Africa, nyumba 4 mbali na zile ambazo ziko Uganda, hizi ni zile ambazo ziko South Africa. Amesema kwamba ni nyumba ambazo aliweza kupata akiwa na mume wake Ivan, na pia akaweza kuambia mashabiki ambao hawafahamu kuhusiana na mume wake basi wasiendelee kumjaji kwa kile ambacho hawakifahamu. Anasema Ivan yeye anamfahamu kutokana na hali ambayo alikuwa nayo toka yuko hana kitu mpaka wamekitafuta kitu wakakipata. Naongelea pesa na mali na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu watu wengi wamekuja kumfahamu Ivan akiwa tayari alishakuwa tajiri, ana pesa, anagawa champagne, anamwaga champagne na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari akaweza kuwaweka wazi na kuambia kwamba mashabiki zake wasizungumze vitu ambavyo huenda hawavifahamu, kwamba Ivan ameweza kuchuma naye mali, ameweza kutafuta naye pesa kutoka kipindi ambacho hana kitu mpaka kipindi ambacho wamepata vitu. Na vipi kuhusiana na mali ambazo umeweza kuzichukua kutoka kwa Ivan? Akaweza kusema pia kwamba kisheria ni kwamba angekuwa ameachana na Ivan kipindi hicho ambacho Ivan anapoteza maisha yake, basi asingeweza kupata kitu chochote na zile mali zingeweza kukabidhiwa kwenye mahakama, na baada ya watoto wale kukua kufikisha miaka 18 ndipo ambapo angekabidhiwa mali zao. Kwa hiyo yeye asingekuwa na sehemu yoyote ya pesa katika mali hizo, lakini kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa kwenye ndoa na mpaka anapoteza maisha bado alikuwa naye kwenye mahusiano na walikuwa hawajaweza kutengana. Sheria inasema kwamba mwanamke alipaswa kupewa zile mali kisheria. Kwa hiyo mali zote ambazo anamiliki Zari the Boss Lady ni mali ambazo ametafuta pamoja na mume wake Ivan ambaye alifariki. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuwaweka wazi mashabiki zake wote ambao wanamfuatilia kupitia mitandao yote, na kwamba wale ambao wanazungumza vitu ambavyo hawavifahamu, basi hiki ambacho ameweza kukizungumza ni ukweli mtupu na uwazi mtupu kuhusiana na Zari the Boss Lady, mwanadada huyu, mwanamama huyu ambaye kwa mashabiki wengine wanasema amezeeka, lakini kuna wengine bado wanamuona binti. Kama picha ambazo unaziona hapo zinaonekana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiukweli bado anajitunza na yuko poa sana. Sasa Zari ameweza kuzungumza na kusema kwamba ile nyumba ambayo iko South Africa tuiweke wazi kwamba ile nyumba sio ya Diamond Platnumz, ni nyumba ya watoto. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi kuhusiana na tamko hili ambalo ameweza kulisema mwanamama huyu Zari the Boss Lady kutoka SA South Africa. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kutaka kujua Diamond Platnumz ana kipi cha kusema kuhusiana na pointi hii ya msingi ambayo ameweza kuizungumza mwanamama huyu Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Sasa ameweza kuzungumza kwamba ikiwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wasingepata chochote kuhusiana na watoto wao, inamaanisha watoto wasingekuwa na kitu cha kurithi. Yaani kikawaida, ndio maana watu wakamsifia Zari the Boss Lady kwamba ni mwanamke ambaye ana akili fulani hivi ya kimaisha na pamoja na kutafuta pesa, na ni mtu ambaye anafanya biashara nyingi sana. Na kingine ambacho aliweza kuzungumza ni kwamba ikiwa yeye angekuwa sio mwanamke mtafutaji, vipi kuhusiana na hizi mali ambazo ameziacha Ivan? Kama angekuwa sio msimamizi mzuri, inamaanisha hata nyumba hizo 4 asingekuwa nazo, angekuwa ameshaziuza zote na kuendelea na mambo mengine ambayo sio labda mazuri, angeshindwa kutunza familia yake. Lakini unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo ameendelea kustick up, yani ameendelea kufanya biashara zake. Tunafahamu ana chuo, ameendelea kufanya mambo ambayo yanakuza biashara na kukuza maisha yake. Sasa ameweza kuweka wazi na kusema kwamba kipindi yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz Aliweza kumshauri na kuona kwamba kwa nini tusifanye kitu kwa ajili ya watoto wetu, yani watoto ambao aliweza kupata na Diamond Platnumz wawili hao ambao wako South Africa, na ndicho kitu ambacho kikapelekea mpaka yeye akaamua, yani Diamond Platnumz wakashauriana na kuweza kununua nyumba ama kujenga nyumba ambayo iko South Africa, na ni nyumba ambayo Diamond Platnumz anasema kwamba iligharimu zaidi ya milioni 300. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hiyo ile nyumba sasa tunaweza tukasema sio ya Diamond Platnumz. Na Zari akasema kwamba watoto wake wote wana pasenti katika mali ambazo aliacha baba yao. Tukiongelea hawa wakubwa kwamba iko hivi, kuna pasenti ambayo una saini kwamba huyu mwanangu atachukua pasenti fulani pale ambapo atafikisha miaka 18. Kwa hiyo na yeye baada ya kufikisha miaka 18 anaenda anasaini pale kwamba ameshachukua kile kiasi cha pesa. Kwa hiyo hicho kiasi cha pesa mtu hawezi kukitoa, iwe baba, mama au mlezi yoyote, mpaka yule mtoto atakapofikisha umri wa miaka 18. Hivyo ndivyo Zari ambavyo aliendelea kuzungumza na kusema kwamba hiyo mali ambazo, hiyo nyumba ambayo Diamond Platnumz anasema kwamba ni ya kwake, hiyo nyumba tuweke wazi ni ya watoto. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari hategemei kabisa mali za mwanaume yoyote, na anasema kwamba yeye ni shina, yeye ni mzizi, kwamba anaweza akafanya biashara na anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamuingizia pesa, na ndio maana tunamuona anaitwa Zari the Boss Lady. Bana, ni maneno mengi sana, ni mambo mengi sana ambayo Zari aliweza kutuambia kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na ratiba zake pia za msingi ambazo anakuwa akizifanya kila siku, na pia akaweza kutuweka wazi kwamba yeye na familia yake mara nyingi anapata muda wa kuspendi ni Jumapili kwa sababu anakuwa busy sana na kazi. Lakini pia vipi kuhusiana na watoto, labda kuwapeleka shule na vitu kama hivyo, akaweza kusema kwamba watoto wake wana mtu maalum wa kuwapeleka shuleni, lakini kabla hawajaenda shule waga mara nyingi anawaangalia kabla hawajaenda shuleni. Sasa ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana ambayo inamfanya Zari the Boss Lady aendelee kuwa mama bora katika familia yake ambayo Watanzania wengi wanamfahamu kutokana tu na mahusiano ambayo alikuwa nayo pamoja na Diamond Platnumz na pamoja na watoto ambao aliweza kupata na Diamond Platnumz. Lakini kiundani zaidi Zari ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hategemei mali za mwanaume, kwamba yeye ni founder, anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akaanzisha kitu chochote kama nilivyokuambia, na biashara zikaendelea. Kiukweli hapa ndipo ambapo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Zari anakuwa tofauti, na mashabiki wake wameweza pia kufurahi kutokana na hiki ambacho ameweza kukizungumza kupitia hii interview. Amesema maneno mazuri sana ambayo yamewafanya mashabiki wafurahi na kusema kwamba utabaki kuwa the boss lady ambaye tunakukubali sana. Unafahamu kwamba Zari ana mashabiki wengi sana hapa nchini Tanzania, na moja kati ya swali ambalo walikuwa watu wanatamani alijibu kwa design fulani ni pale ambapo aliweza kuulizwa vipi kuhusiana na kitu ambacho umeweza kukimisi TZ, yani Tanzania, ni vitu gani ambavyo umeweza kuvimisi kutoka Tanzania. Mwanamama Zari the Boss Lady aliweza kukwepa na huku na huku, lakini mwisho wa siku akatujibu kwamba kuna mambo ambayo ameweza kuyamisi kutoka Tanzania, na target kubwa ya swali hili ilikuwa ni kwamba labda amemisi familia yake ya huku Tanzania, yani Mama Dangote, Diamond Platnumz na ndugu zake wengine wote. Lakini yeye aliweza kusema kwamba kitu ambacho amekimisi, ameweza kumisi pilau, amemisi chapati, umeona, amemisi vyakula tu ambavyo vinapatikana nchini kwetu Tanzania huku. Pia amemisi hali ya hewa ambayo inapatikana Tanzania kutokana na kwamba kwa sasa hivi South Africa ni baridi sana, baridi kali, baridi ambayo inamfanya anakuwa kila muda amejifunika mablanketi, kila muda yuko kwenye sehemu fulani hivi ya joto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameweza kuzungumza. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ata trend pia kutokana na hiki ambacho ameweza kukizungumza kwamba ile nyumba ambayo iko South Africa ambayo Diamond Platnumz anasema kwamba ni ya kwake, ile nyumba sio ya kwake, ni nyumba ya watoto. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka katika nafasi hii hapo na hiki kitu kikawa wazi kabisa, na unaweza ukaona pia ni jinsi gani ambavyo Zari ameweza kumjibu Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza. Lakini atawaambia nini watu kuhusiana na tarehe 18 ambao ndio leo kwamba Zari the Boss Lady atafunga ndoa na vitu kama hizo? Ni story ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hajaweza kuzungumza kuhusiana na hii hapo issue, wala hajagusia kitu chochote ambacho watu wengi wanatamani kusikia na kuona kwamba Kweli Zari the Boss Lady anaolewa au alikuwa anawapanga tu? Utaambia nini wa South Africa, wa Tanzania, mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ambao wanakufuatilia bumper to bumper, wanatamani kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha yako? Bana, Zari hajafunguka na kusema kitu chochote kuhusiana na harusi yake ambayo alisema itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 7, siku ya Mandela Day ambao waga inafanyika South Africa kila mwaka. Bana, dondosha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kuzungumza Zari the Boss Lady kuhusiana na nyumba ambayo Diamond Platnumz alisema ni ya kwake. Je, Diamond Platnumz atajibu kuhusiana na hiki au atakaa kimya, atapiga chini?